Dozen Selection.
What's so good my people, karibu sana DS, karibu sana Dozen Selection. Minute Vance Letu kama kawaida ebana, leo tuko na good news kwa washikaji wote ambao wanapenda burudani in and out of Tanzania right now, au sio? Majuzi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli akiwa Kisarawe kule alitaja baadhi ya wasanii wote ni upcoming, lakini alitaja ngoma zao ambazo anazikubali, si ndio? Sasa leo tuko na mchizi wetu hapa, jamaa mzee anaitwa ile ngoma inaitwa nini? Kitunguu mzee.
Sweet Kitunguu.
Ngoma inaitwa Sweet Kitunguu, jamaa anaitwa ManMo, yaani anafahamika na number one on this nation brother.
Inakuwaje ndugu yangu?
Bana, mi fresh sana. Hebu nataka uniambie moment ambayo umesikia kwamba rais amesema Sweet Kitunguu anaikubali, yani kati ya ngoma zake playlist ya Mr President anaikubali. Unajua wenzetu Marekani, ukitajwa tu kwenye list ya president you already star.
Kweli kweli kabisa, kweli. Naamini hata hapa kwetu Tanzania pia iko hivyo, kwa sababu yani watu ambao wamenitafuta baada ya Mheshimiwa Rais kunitaja pale, yani sikutegemea. Kuna watu wengine unajua mtu kwa level zake unaona huyu hata labda hata nikipata nafasi ya kumsalimia nitashukuru, lakini yeye ndo anakuanza kukutafuta. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru Mungu sana, na najiona kama ameniweka katika nafasi fulani ambayo yani ghafla ameniweka katika nafasi fulani ambayo sikuitarajia. Yeah.
Hivi ngoma yako ina mahadhi gani? Ina ndani imezungumza kitu gani sana sana?
Wimbo wangu yani nimezungumzia mapenzi, na mapenzi ambayo yani mapenzi ambayo ya kwa maana yani kwa mfano Sweet Kitunguu ni kitu ambacho kwamba nimesema kwamba nikikukata nalia mwenyewe, ni mapenzi ambayo ya kuumizwa. Pia mtu anaweza akalia kwa furaha ama kwa kuumizwa, umeona. Kwa hiyo ni wimbo wa mapenzi, lakini nijaribu kuweka mashairi fulani ya tofauti, mashairi fulani yenye mafumbo, umeona. Kwa hiyo mtu mzima akikaa ama mtu ambaye ukasikiza vizuri ule wimbo utapata maana nyingi. Yeah.
Okay, poa. Nataka uniambie traffic sahihi kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya Mr President kusema anakubali ngoma yako, si ndio? Kuna chochote ambacho kimebadilika?
Sana sana. Kwa mfano katika Instagram yangu DM wamekuja watu wengi, ndio kama vile nilivyokuambia, watu wengine sikutarajia wakunitafuta kiwa wamenitafuta. Kwa hiyo yani nashukuru Mungu, na yani mpaka sasa hivi bado nashangaa kwa maana hichi kitu kinatokea kweli ama ni vipi yani. Yani kiukweli yani hii furaha ambayo niko nayo nashindwa hata jinsi gani nielezee yani, umeona. Lakini natafuta sana na watu na nashukuru Mungu yani followers wanaongezeka, hata yani watu ambao walikuwa hawanifahamu sasa hivi wanatamani kumfahamu ManMo ni nani, umeona, na kwa nini azungumziwe, umeona. Kwa hiyo wanataka kutambua ManMo ni nani, anafanya nini na kazi zake kwa ujumla. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana kwa hilo.
Okay. Mimi naamini Mheshimiwa Rais ama wasaidizi wake watakuwa wanaangalia Dozen Selection, si ndio? Una kipi cha kumwambia sasa live?
Mheshimiwa Rais kutokana na hili jambo alilonifanyia, hili jambo ni kubwa sana, mimi uwezo wa kumlipa sina, umeona, na mpaka anachukua hatua ya kunizungumzia mimi, kwa maana rais ana kazi nyingi, ana vitu vingi vya kufanya, lakini amechukua muda wake akausikiliza wimbo wangu mpaka akaja tena akauzungumzia kwenye hadhara watu. Yani tuseme yani mimi ninachopenda kumwahidi Mheshimiwa Rais, mimi nitampatia zawadi kwa hiki ambacho amenifanyia, basi nitampatia zawadi ya wimbo wake ule ule pendwa unaopenda kusikiliza wa Sweet Kitunguu. Nitaufanya wimbo kuwa, nitaubadilisha kuwa wimbo wake wa kampeni kwa mwaka huu 2020, hususan katika kipindi hiki cha uchaguzi. Nadhani hiyo zawadi yangu nahisi kwa kipindi hichi itamfaa. Yeah.
Ushawahi kutamani siku moja labda kukutana na Mheshimiwa Rais, na ukikutana naye apart from kumpa zawadi ya nyimbo hiyo, utamwambia jambo gani kubwa?
Cha kwanza nikikutana naye kwanza nitamwambia Mheshimiwa Rais, kwanza naomba nikushangae kabla sijaongea chochote, kwanza nimwangalie, umeona. Amu yangu ikiisha sana namwambia bwana Mheshimiwa Rais, nashukuru sana. Kwanza ni rais ambaye amefanya vitu vingi. Kwanza nitampa pongezi, amefanya vitu vingi kwa muda mfupi, kwa sababu vitu amefanya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli sio vitu kwamba labda mtu uelezee sana, kwa sababu vinaonekana. Ukipita kama zamani ulikuwa unapita kuna mashimo, kuna manini, sasa hivi unakuta uko vizuri. Kama zamani ulikuwa watu wanakaa chini, sasa hivi wakae chini, elimu bure, kila kitu, mambo yote yako vizuri. Kwa hiyo nitampongeza kwa hilo na kuthamini hata wale Watanzania ambao wa chini, umeona. Yani yale mambo ya mabavu mabavu nini sasa hivi hakuna. Tunaheshimiana, tunaenda sawa, nchi ina amani, umeona. Kwa hiyo Nitamwambia tu, na kingine nitamshukuru kwa kunyanyua kinywa chake na kuthubutu kusema hadharani kwamba anasikiliza wimbo wangu wa Switi Kitunguu. Kwa hilo nitamshukuru sana kwa hilo. Yeah.
Okay, project za mbeleni zinaendaje sasa hii?
Project za mbeleni zinaenda vizuri. Leo nimetoka kurelease wimbo wangu mpya ambao unaitwa Pindisha. Umeona? Kwa hiyo huo pia leo nimerelease, na Ijumaa hivi nadhani video itakuwa tayari. Itatoka pia.
Bana, si kama DS bana, tunakuambia all the best bro.
Shukrani sana, nashukuru sana Dozen Selection kwa kuniita hapa. Nadhani hiki mnachonifanyia pia ni kitu kikubwa sana, kwa sababu watu wanapokuwa wananiona hapa ndio watazidi kumfuatilia ManMo na kutambua baadhi ya vitu ambavyo walikuwa hawajui kuhusu mimi. Kwa hiyo nashukuru sana ise.